Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Bana, inakuwaje? Karibu sana kupitia Public Media and of course hii ni public announcement, tukiwa tunaamini tena kwenye taarifa ambazo zimechukua nafasi kwenye entertainment, tunazungumzia burudani and of course hii ndo entertainment headquarters as we know, ni kwamba tunakutana hapa kuweza kufahamishana yale yote ambayo yamejiri kwenye burudani and of course Instagram pamoja na Twitter ambayo yameweza kuwepo huko na ndo zimekuwa sehemu ya resources pia na vyanzo vikubwa sana vya kupeana hizi information. Sasa najua utakuwa ulikuwa unakumbuka vizuri kuhusiana na Baby Mama Tunda ambaye sasa anajiita Cappuccino, usikio hilo unalijua vizuri. Sasa hivi kwenye mahusiano na tena mazito sana na Mwamba Whozu, of course msanii wa Bongo Flava, lakini pia mwigizaji wa baadhi ya maigizo kipindi kilichopita na miongoni mwa watalii kutokea kaskazini mwa Tanzania, anazungumzia Kilimanjaro pia, ambaye pia alifanya vizuri na kwenye maigizo hayo, na baada ya hapo amefanikiwa kutoka na kuingia kwenye muziki rasmi. Na anafanya vizuri na ngoma zake kibao kama Huendi Mbinguni na of course nyingine kibao ambazo zina kuchukua nafasi. Na kumbukwe Tunda alikuwa sehemu ya Video Vixens kutokea Bongo ambao pia walijitahidi sana kuweza kufahamika na kutumia umaarufu wake vizuri katika kuweza kutengeneza hiyo legacy, and of course ametengeneza na amesogea kwa kiasi chake na baadhi pia Watanzania wamemfahamu. And there before kulikuwa na mahusiano yake na mtu mzima Casto Dickson, mtangazaji pia kutokea Clouds, na baada hapo waliishi kwenye mahusiano kwa muda fulani hivi ambao walikuwa pamoja. Na baada hapo wakaendelea ku roll kipindi fulani na kukaa kuna kubwagana kama tunavyofahamu, ndio mapenzi ya Bongo ambavyo yameendelea kuwepo. Sasa baada ya hapo kuweza kumbwaga Casto kama alivyosema yeye kwamba yeye ndo aliyemwacha Casto na sio Casto kumwacha yeye, ni kwamba yuko kwenye mahusiano mapya na mtu mzima Whozu ambao pia wamekuwa kwenye msukosuko hapa na pale baada ya kudai kwamba kumekuwa na kusumbuliwa sana kwingi kwa Tunda ambaye alikuwa anasumbuliwa na Casto Dickson akihitaji aweze kurejeana, akimwambia bibi mama kwamba wanapendana. Sasa kupitia IG yake, anazungumzia Instagram, ni kwamba kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na Casto Dickson kumsumbua baby mama, namzungumzia Tunda, lakini hatujui sababu ni nini, licha ya jamaa pia Casto kuweza kuchomoa hiyo issue kwa maana kwamba akidai wala sio kweli, and of course mtoto kama anamsingizia hivi. Sasa ni kwamba Tunda ambaye pia alisharipotiwa kumbwaga mtu mzima Casto Dickson ameamua kumtapika mazima jamaa Casto, na ambako huyo ameendelea kumfuatafata of course. Tunda ameposti screenshot toka YouTube iliyomkariri Casto akisema Tunda mishipa ya akili imemkatika, anatafuta kiki, sideti na mbogo of course. Lakini pia Tunda amemlipua jamaa huyo kwa kusema kuwa mimi sio mwongeaji na huwa siwezi uswahili kabisa, lakini ukiona mpaka na chafua page yangu na kuweka ujue kuna vitu ambavyo umeshindwa jiheshimu ama kujiheshimu pia. Jamani, huyu kaka sijawahi kuwa na tatizo naye, lakini kila kutwa naletewa maneno ninayoongea kuhusu mimi shit, ambaye anayeongea kuhusu mimi shit, wakati kwenye simu yangu halali siku ipite bila hajanipigia na kuniandikia mi message, kutwa kunipigia watu na watu wangu wa karibu pia waongee na mimi, na hali mbaya anataka kufa, alafu ukiwa na wanao ofisini huko unaniongelea ujinga. Mwanamke wa starehe siwezi, sijui kaolewa, yani ambayo ni mambo ya kijinga of course. Yani mtu nilitengeneza mwenyewe, kinyago nilikitengeneza mwenyewe ujulikane na nilikufanya ujulikane. Leo hii ni kuongelee kujibusti, una akili wewe? Sema na kubusti navyoongea hivi, sema sijali, ndo nishakwambia staki simu zako, staki message zako, tulia kwenye mahusiano yako, sahau kuhusu mimi, au siwe? Aidha pia Tunda kwa upande wake mwenyewe amesema ama ameandika, ambaye pia ndiye ambaye anamuongezea umaarufu, amedaiwa kwamba anamuongezea umaarufu Casto Dickson, mtangazaji huyo ambaye ametupia screenshot ya charts zao nyingine za mwezi huu zinazoonyesha Casto akiendelea anaweseka zaidi pia kwenye penzi la Baby Mama Tunda, ambaye pia ameonekana hana time naye baada ya kumpata mwamba Whozu kutokea kaskazini mwa Tanzania, haswa Kilimanjaro of course. Lakini what taking yani kuhusiana na namna ambavyo jamaa amekuwa akiteseka of course, namzungumzia Casto Dickson kutokana na vyanzo vya information hizi kwamba jamaa amekuwa akiteseka in and out kuweza kumpata Tunda tena ambao walishakuwa kwenye mahusiano and of course ikatokea kwenye hiyo kumwagana ama kubwagana, sasa mambo yakawa venye imekuwa. Sasa hakuna anayejua rasmi kwamba nani kweli ni mkweli kwenye hili kati ya Tunda ama mtu mzima Casto Dickson anayekanusha kwamba ni uongo kuhusiana na haya ambayo yanaendelea na mengine mbalimbali pia ambayo yameendelea kuchukua nafasi Bongo na nje ya Bongo. Na hii ndio Bongo of course, kama ulikuwa uifahamu, na sisi wenyewe ndio wenye Bongo yetu, na kupitia Entertainment Headquarters nazungumzia Public Media na Public Announcement, mimi nakuletea information hizi zote, ombe umbea yote mimi nakukusanyia na kuweza kuwekea karibu kuhusiana na kile ambacho huenda ukawa ukifahamu na unakifahamu, lakini pia wakati mwingine ufahamu kwa undani. Sisi tunakuletea kwa undani zaidi, na naamini utakuwa moja ya watu ambao unatamani sana kuweza kuzipata hizi taarifa bila kikwazo cha aina yoyote ile. Basi hakikisha na subscribe of course, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo of course itakuwa ina kufanya kuweza kupata ile notification ambayo itakupa uhakika waweze kuweza kupokea taarifa kwa muda sahihi bila kikwazo cha aina yoyote ile. Sasa screenshot ambayo inaonekana kwenye hizi mambo ni kwamba kuna chatting inaonekana ya tena ya mwezi Novemba of course, ilikuwa ni kama tarehe 8 iliyopita, nyingine ikionyesha mwezi Mei na tarehe zingine pia ni kwamba imewekwa ikimuonesha jamaa ambaye yeye alifanya ilivyowezekana kuweza kukataa kuhusiana na hiyo issue, lakini pia alikuwa akichati na baby mama, anamzungumzia Tunda, mengine mbalimbali akimwambia I love you T na mengine mbalimbali of course, hello baby, baby mpaka swilini of course, we, I miss you, mbona unanikaushia, message kibao ambazo zinaonekana hazijajibiwa, zikaja zikajibiwa zingine, uko wapi, akaambiwa niko Moshi na vitu vingine kama hivyo, unajua, na mambo mengine pia ambayo yanaendelea Bongo ndo hayo. Sasa Casto bana, sijui anakataa nini sasa kuhusiana na hili, kwa sababu tayari evidence ndo hizi na alimwambia aweke evidence na ameziweka. Sasa I don't know kama inaweza kutengenezwa kuhusiana na hizi tarehe, kwa maana kwamba zinaonekana kuanzia Januari, zingine zinaonekana Februari 8 Novemba, zingine 2 Mei 2019 na tarehe zinaonekana, na hii simu iliyotumika hapa ni iPhone of course, na imehifadhi data fresh na issue nyingine kama hizo. Sasa unaambiwa amkeni, amkeni, amkeni. Hivi ndo Tunda ambavyo ameamua kumweka wazi jamaa, and of course sijui ni nini kama atakuwa yuko forced na mtu mzima Whozu kwa sababu ya kutaka kuyanusuru mapenzi yake na mwamba au inakuwaje, lakini ndio hivyo ameamua kuyaweka bayana yale ambayo mtu mzima Casto Dickson alikuwa akiyafanya inbox na sasa imekuwa ni outbox. Sasa tunayafahamu na sisi group hakuna, lakini tuko pamoja. Akamwambia kaka hakauki mdomo bila kumtaja T. Kaka ukiachwa achika, usilazimishe penzi ama penzi, hela zako zishaisha, tafuta tena pesa ndio rudi kwake, ila tusimlaumu Casto, huenda hata T ama Tunda mwenyewe kilimpatia kinyama. Wachaga wanaomjua hawashindi chochote wala hawakwami. Sasa mimi ni nani nisikuletea hizi entertainment and news kupitia public announcement. Hii ni Public Media of course, kisha una subscribe hapo, bonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Kevin Novat, ungene nami pia wakati mwingine tena kwenye information zingine kibao za kiburudani ambazo zinachukua nafasi Bongo na nje ya Bongo pia. Lakini kubwa zaidi, hakikisha pia unaacha comment yako, nazungumzia maoni yako, na baada hapo pia nitayasoma kadiri nitakavyojaliwa muda kwenye hili, na nikwambie yote yanachukua nafasi hapa na nje ya hapa, kwa maana kwamba wengi watashare hizi informations kuwafikia wengine ili waweze kusubscribe na kutengeneza familia kubwa sana ya Public Media of course kupitia public announcement. Umeletewa announcement nyingine kuhusiana na Casto. Sasa vita sasa hivi ni Casto, Tunda pamoja na Whozu. Whozu amekuwa wa mwisho sana kwenye hili issue kwa sababu sijui kama ataizungumzia kwa sababu baby mama ameiteka dhifu kwamba anataka kuimaliza yeye, na baada ya hapo kama atashindwa atampa responsibility zake mwamba mwenye Bebi wake namzungumzia Whozu, kuona namna gani. Though pia jamaa alishai kufanyiwa interview na kusema kwamba amekuwa akisumbuliwa sana Tunda na baadhi ya miamba mijini, akiwa mwingine unashikaji zake na issue nyingine kama hizo. Sasa what attack, una nafasi ya kuweza kuacha hiyo comment ama maoni yako, and then baada ya hapo utakuwa umetisha sana. Till next time,